Siku ingine, siku ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maana mtazamaji wangu, usije ukaona ni kawaida tu kuamka kila asubuhi ukiwa na nguvu, kuamka asubuhi tu ukiwa umebarikiwa na huo uhai wako. Si wako mbali, ni wa Mwenyezi Mungu. Ni neema tu huwa anatuonea. Maana kuna wengine wengi ambao hawakuweza na kuamka kwa siku ya leo, lakini maombi yao ilikuwa ni waamke kwa siku ya leo, nawe Mungu tu akaweza na kukuweka ukiwa vile ambavyo uko, ukiwa unayapitia hayo ambayo unayaona ni mengi kwako, hayo unayaona kwamba ni magumu kwako, Mwenyezi Mungu yani akakubariki kwa siku ya leo, kaweza na kukuamsha ukiwa hivyo hivyo. Mshukuru tu, usione kwamba ni kawaida tu, na ni siku ambayo ninaamini kwamba itakuwa ni ya baraka kwako na itakuwa ni ya baraka kwetu sisi wote. Hivyo basi ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu, ili wakati ambapo tunaendelea na kushinda kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu akatembea pamoja nasi, Mwenyezi Mungu akawe ametubariki. Karibu tubarikiwe pamoja.
Asanti kwa Mungu kwa maana ametupa nafasi nyingine. Mtazamaji wangu, tuendelee na kujifunza neno la Mungu. Ningependa tuombe. Asanti Mungu wetu na Baba yetu kwa kibali na nafasi nyingine ambayo Mungu umetupatia. Tunakutukuza kwa maana wewe ni Mungu wa kipekee, Mungu ambaye unatupenda na upendo wa ajabu, na unatuhurumia na unatupa kibali mbele zako kila wakati. Tunaomba utusamee makosa yetu, matendo yetu na njia zetu. Utukubali tu kama wanao, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neno lako liko mbele yetu, tunakuomba Mungu unene nasi, ili Mungu neno lako liponye mioyo yetu, neno lako litutie nguvu, neno lako litusimamishe, neno lako litusindishie neema tunapoendelea kuishi ulimwenguni. Itumie kama chombo tu, na ni kwa ajili ya mtazamaji wangu, mpe neema ya kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mtazamaji wangu, tunashukuru Mungu kwa maana ni siku ingine ambayo ametupatia ili tuweze kuendelea kujifunza neno lake ambalo linaongea nasi juu ya kumtii Mungu ni bora kuliko kutoa dhabihu. Na tunaona ya kwamba kumtii Mungu ni bora kuliko kutoa dhabihu zetu, kwa maana jambo la kwanza tulijua ya kwamba Mungu hapendezewi sana na hizo dhabihu, lakini yeye anafurahia ndani ya utiifu wetu. Na tukaona pia Mungu wetu katika ulimwengu ambao tunaishi anataka tupate raha ndani ya kuyafanya mapenzi yake. Na anapotaka tukaweze kupata raha ndani ya kuyafanya mapenzi yake, tukaona pia anataka kila wakati tuwe watu ambao ni wa kupondeka na kunyenyekea mbele yake. Asubuhi ya leo tunaona ya kwamba Mungu anapendeza sana tuweze kumtii na tuweze kumfanyia nadhiri. Sisi sasa tutoe nadhiri zetu kwake, ambayo ni nadhiri ambayo ni ya kumwahidi atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake. Katika utiifu wetu, Mungu anataka tumtolee nadhiri. Na hii nadhiri ama hii promise ni kumhakikishia ya kwamba yeye atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake. Kitabu cha Yeremia Sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 23, Biblia inasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: tieni sadaka zenu za kuteketeza pamoja na dhabihu zenu, mkale nyama, maana ni kusema na si kusema na baba zenu, wala si kuwaamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu, siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru mpate kufanikiwa. Hapa Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipokuwa anaamuru wana wa Israeli, alipokuwa anawapatia jinsi ya kuishi naye, maana mwanadamu alishindwa tangia mwanzo kusifuata amri na kufuata mapenzi ya Mungu. Tunaona ya kwamba Mungu aliendelea tu kutafuta mwanadamu akimpatia mbinu ambazo zitamsaidia katika maisha ambayo ni ya kukaa pamoja na Mungu wake kwa utiifu. Na tunaona ya kwamba hapa Biblia inasema, anawakumbusha wakati huu ya kwamba yeye alipokuwa anaongea na baba zao, babu zao, mapenzi yake na kupenda kwake kwingi hakukuwa wakapate furaha katika ile kutoa dhabihu sana, lakini wakaweze kupata furaha yao ama wakaweze kuonekana watu ambao wamejitolea kwa Mungu wao. Na akataka waweke ile nadhiri ya jinsi watakavyokaa naye, maana alikuwa amewaahidi atakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wake. Na tunaona ya kwamba ndio anasema ya kwamba mstari wa 23, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu. Mtazamaji wangu, ili tuweze kutoa nadhiri zetu kwa Mungu wetu ya kwamba sisi tutakuwa watu wake, ni lazima, sio tafadhali, ni lazima tukubali kuisikiliza sauti ya Mungu wetu, na hiyo itatusaidia kuwa watu wa Mungu. Na jambo lile lingine anasema tusikilize sauti yake na atakuwa Mungu wetu, nanyi mtakuwa watu wangu. Na jambo la pili ambalo Mungu analiongea hapa, anasema mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru mpate kufanikiwa. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi tunatoa nadhiri zetu mbele za Mungu, ahadi ya kwamba mimi nitakuwa wa Mungu kwa maana nitasikiliza sauti yake. Mimi nitakuwa wa Mungu maana nitafuata njia ambazo amezipeana sifuatwe. Na hiyo ndio anasema kupitia hilo jambo tutaweza kubarikiwa. Mtazamaji wangu, ni vizuri asubuhi ya leo ukumbuke ya kwamba ni vizuri sana kumtolea Mungu wako ahadi. Na hii ahadi ni ya kwamba wewe utakuwa wake naye atakuwa wako. Tuone ya kwamba kama vile nilitangulia kusema, hii ni hali ya uhusiano ulio mwema. Ni hali ya watu ambao wanatembea pamoja kwa umoja, maana wamepatana, na ni lazima mtu mmoja awe mtiifu kwa yule mwingine. Na kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu, yeye ni mtiifu sana kwetu. Tukimuomba jambo analitekeleza, tukitaka kitu anatupatia, tukisikia ya kwamba kuna mambo tunahitaji anatufikia. Hivyo ni kumaanisha, mtazamaji wangu, ni vyema zaidi ujitie huo mzigo wa kujitolea kwake Mungu. Weka nadhiri na Mungu wako. Sijui umeweka nadhiri wapi, sijui ahadi yako, sijui umeahidi nani, lakini ukimwahidi Mungu, Mungu anafurahia.
Ni maombi yangu mtazamaji wangu ya kwamba utazidi kutunza nadhiri yako, maana wengi tumeziweka, lakini shida ni kuzifuatilia na kuzisitimiza. Ni maombi yangu tutimize nadhiri zetu kwa Mungu. Atakuwa Mungu wetu nasi tutakuwa watu wake. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Tunza ukamtii Mungu kwa njia ya kuwa na malengo ndani ya Mungu ambaye anaishi. Huyu Mungu ambaye anaishi akutie nguvu, akusaidie. Lakini njua nakumbuka vizuri sana, kumtii Mungu ni bora kuliko kutoa dhabihu zetu. Na tumtii Mungu wetu kwa njia ya kumwekea nadhiri. Weka ahadi na Mungu wako ya kwamba wewe utakuwa wake naye atakuwa wako, naye atasimama nawe na atakubariki kama vile Biblia imetueleza. Mtazamaji wangu, barikiwa, neema ya Mungu ikutoshe siku yote, na utembee katika tumaini ya kwamba una Mungu ambaye ni Mungu wako, nawe kuwa wake. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya wema wako na hata fadhili zako ambazo Mungu nena mema kwetu. Tunakuomba ufuatilie neno lako ndani yetu, na kwa maana umetupatia Roho yako Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu. Tunaomba asindi kutufundisha mapenzi yako ndani yetu. Asubuhi ya leo mwangalie mtazamaji, mbariki, mtie nguvu. Mtazamaji ambaye amejitolea sana ni kwa ajili yako. Mtie nguvu zaidi na muimarishe katika mwendo wa imani. Tembea nasi siku yote na baraka zako ziwe juu yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Matarajio ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi binadamu. Ninajua umeweza na kuelewa matarajio ya Mwenyezi Mungu ni yapi. Ni kwamba tumtii tu, yaani anataka tutii sauti yake. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutuhimiza tu na kutukumbusha kwamba kuna kile ambacho Mwenyezi Mungu anatarajia kutoka kwetu, maana yani sisi ni wana wake na yeye ni baba yetu. Hivyo basi kuna haja ya kuendelea na kutii sauti yake na kuendelea na kukaa na kupitia katika njia zake. Ukimtii utaweza kutembea katika njia zake. Utaweza na kuangalia yale ambayo Mwenyezi Mungu anakutarajia kuyafanya, maana wewe ni mtoto wake. Tuendelee na kutii sauti ya Mwenyezi Mungu ili tusije tukamuudhi. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.